Na nafurahi sana kwa hii siku ya leo, nimeona Eldoret ikiwa city, kaa mimi bado ni Gen Z pia. Nafurahi sana, niko na furaha, sijaiona siku kama ya leo.
Unatarajia mabadiliko gani now that
Mabadiliko, unacheki mabadiliko kwa hii Eldoret yetu city. Natarajia mabadiliko kama si wasanii hivi madoba zetu tukitoa mangoma pia set zetu zisikike kama za huko hivyo Nairobi City. Hivyo ndo ningependa.
Haya, na ni nini wewe unaweza tamani basi ibadilike hapa CBD now that hii ni city?
Nini hiyo sijakupata vizuri?
Ni nini tuseme, ni nini unaona wa introduce mpya, waingize hapa mpya, tuseme kama ni ujenzi, nini wabadilishe?
Hapa hivi mi ningependa kama ni kutuwekea kani stadium kubwa hivi bana, yenye vijana maGen Z bana tunaweza kamungu tukiwatch boli bie hadi zile ma games za huko England ikam bana tuonenge hapa hivi LD. Mi ningependa tu hiyo.
Okay, thank you so much. Madam Gen Z. Kuja kuja useme kitu, eh? Okay. Wewe unaonaje? Okay, anza kwa majina alafu tuambie ni nini unaona itabadilika now that Eldoret ni city?
My name's Joylin Yego. In this Eldoret city, we have seen many things have changed, including the roundabouts have been beautified, and we feel so good as Eldoret team. Yeah.
Okay, ni nini unatarajia wewe personally?
Personally, I expect that these other buildings to be long towers.
Ziende juu kama Daima Towers.
Yeah. Yeah, to be like Daima Towers.
Given a chance to change something maybe in this city in your capacity, ni nini unaweza badilisha?
I can change these other buildings to be long. Yeah.
What about sanitation, usafi na nini?
Again, I can see that Eldoret have tried in the sanitation purposes. Yeah.
Okay, thank you so much.
Aha.